Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini imeandaa mkakati wa kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa vyombo vya usafirishaji vya ardhini, yaani treni, magari ya abiria pamoja na mizigo. Hii imekuja ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Injinia Isack Aloyce Kamwelwe aliyolitoa Machi 18 mwaka 2020 likiwa na lengo la kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Mamlaka imetoa mwongozo huu kama ifuatavyo. Mosi, wamiliki wa mabasi wanyunyize dawa za kuua virusi katika mabasi yao kila mwisho wa safari. Lakini pili, shirika la reli Tanzania TRC na mamlaka ya reli Tanzania na Zambia TAZARA wahakikishe kuwa treni zinapuliziwa dawa za kuua vijidudu kila mwisho wa safari. Tatu, watu wote wanaoingia na wanaotoka vituo vikuu vya mabasi na treni wanawe mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni. Nne, kila basi liwe na dawa ya kuua vijidudu mikononi, yani hand sanitizer. Kabla ya abiria kuingia ndani ya basi, ahakikisha ananawa mikono kwa dawa ya kuua virusi mikononi. Tano, waendesha taksi, pikipiki za magurudumu mawili na matatu wahakikishe kuwa abiria wanapakwa dawa ya kuua virusi mikononi, yani hand sanitizer, kabla ya kupanda kwenye vyombo husika. Sita, magari ya mizigo hayaruhusiwi kubeba abiria yeyote. Saba, idadi ya abiria inayoruhusiwa kwenye mabasi yanayosafirisha abiria kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine ni kulingana na idadi ya viti vilivyopo kwenye basi husika. Nane, idadi ya abiria wanaotakiwa kusafiri kutoka mijini kuelekea sehemu za vijijini ni kulingana na idadi ya viti vilivyopo kwenye basi tu. Tisa, mabasi yaendayo haraka yani BRT yabebe idadi ya abiria kulingana na idadi iliyoainishwa kwenye leseni zake. 10, mabasi yote ya mijini yani daradara yabebe abiria kulingana na idadi ya viti katika mabasi yani level seat. 11, elimu juu ya kujikinga na virusi vya korona itolewe ndani ya vyombo vya usafiri kwa kutumia redio na runinga zilizopo kwenye vyombo husika. 12, abiria wasiingie na wasindikizaji ndani ya vituo vikuu vya mabasi na treni. Mamlaka inashirikiana na mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini MSD kuhakikisha dawa ya kuua virusi mikononi yani hand sanitizer inapatikana kwenye maduka ya dawa yaliyopo katika vituo vikuu vyote vya mabasi nchini ili wamiliki wa vyombo vya usafiri waweze kununua na kuvitumia. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia katika website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.